Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kevin Sowax, mpenzi wa Hamisa mwana wa Mobeto. Mpenzi huyu wa Hamisa Mobeto kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare picha ya kaka yake akiwa amefunga ndoa na kumpongeza na kuja kutusanua ya kwamba hivi karibuni na yeye pia atafanya tukio hilo kubwa kabisa la kuoa. Nafikiri atamuoa Hamisa mwana wa Mobeto. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Kevin Sowax kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story umepelekea wadau mbalimbali kuandika maoni yao, akiwemo dada. Dada naye pia amekuja akatia neno akirusha kijembe upande wa pili, akirusha kijembe upande wa pili akidai ya kwamba laiti kama Kevin Sowax atamuoa Hamisa Mobeto, upande wa pili wataficha wapi sura zao siku ya harusi ya Kevin Sowax pamoja na Hamisa mwana wa Mobeto. Kevin yeye alikuja akaandika ujumbe huu hapa akimpongeza kaka yake akisema ya kwamba congratulations big brother Ghost Caviar, no worry, my time is coming soon, very soon. Hongera sana kaka Ghost Caviar, hakuna wasiwasi, wakati wangu unakuja hivi karibuni. Na yeye pia ataweza kufunga ndoa kama alivyofanya kaka yake hivi karibuni. Kwa hiyo Kevin Sowax ametuhakikishia kwamba ndoa ipo, ndoa ipo na hivi karibuni ubwabwa tutaula, ubwabwa tutaula. Kevin Sowax amezilisha hilo baada tu ya kaka yake kuweza kufunga ndoa, kuweza kufunga pingu za maisha, jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali na wao kuandika maoni yao wakizungumza, akiwemo pia dada. Yeye alikuja akasema kwamba Shem kashasema ubwabwa tunao jamani, tena tena very soon, tuandae tu matumbo. Akaweka emoji za makopakopa. Mtaa wa pili sijui ataweka wapi sura zao siku ya harusi ya Hamisa Mobeto. Naambiwa mtaa wa pili sifahamu wataweka wapi sura zao siku ya harusi hii ya Hamisa mwana wa Mobeto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amka kaka, dalali dalali jamani, dada nina mengi ya kuzungumza juu yako utakapoolewa. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba mbona alipotea toka mwezi waliokutana mwezi waliokutana Tanzania. Unajua Kevin Sowax hajaonyesha ukaribu na Hamisa Mobeto toka ametoka Tanzania. Hakuna ukaribu huo ambao tulikuwa tumeuzoea. Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba unateseka ukiwa wapi jamani shoga yangu. Oh, unateseka ukiwa wapi jamani shoga yangu. Mtakoma na mawivu yenu. Kaka ametuthibitishia kwamba harusi ipo, tuandae matumbo, ila Zuu bwana jamani, unateseka sana jamani, mnateseka sana upande wa pili. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake, watatafuta kitu wafanye ili tu wawe wako busy, wanaweza wakafanya hata event. Familia hii inayozungumziwa sasa ni familia ya Diamond Platnumz. Siku ya harusi ya Hamisa Mobeto naambiwa wanaweza wakatafuta hata event, wakafanya event ili tu waonekane wako busy, iwe ndoa ya heri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama unamuona Choko wa Wasafi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijekuwa hiyo mipango mnatumiwa alafu tunaachwa kwenye mata, tutaibika sisi wenyewe. Isijekuwa sisi tunapanga huku, kumbe Kevin Sowax na yeye pia ana mtu wake ambaye ameshamwandaa, tofauti na dada yetu Hamisa Mobeto. Tutakufa kwa stresi, tutataniwa sana, tutachekwa mno. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba sema nini, Hamisa amepata bwana, bwana Hamisa amepata bwana. Ndio maana Kevo anamwonea huruma sana, hakupenda Hamisa afurahie maisha yake. Ndio maana Diamond Platnumz unaambiwa anamwonea huruma sana.
Hakupenda na wala hapendi na wala hata kuja kupenda kumwona Hamisa akienjoy maisha yake. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscription yetu kwa taarifa nyingi zaidi.